Paulo anasema tangu lini katika Warumi chungu kikamwambia mfinyanzi, kwa nini kunifinyanga hivi? Hivi chungu mfinyanzi akikiamua akipe shingo ndefu, chungu kitalalamika. Akiamua akifyatue tumbo liwe nene, chungu kitalalamika. Kwa nini wewe kichungu tu tena kidogo unataka kumhoji aliyekufinyanga? Acha tamaa zako. Natangaza kuanzia leo, wanaokunywa kileo kwamba amepepesuka au hajapepesuka ni jehanamu. Natangaza mnywa pombe yeyote motoni unaenda. Kwa hiyo nisikilize tu, alafu unasema kwambia ukweli wa Biblia, motoni unaenda. Wavuta bangi wote motoni wasipotubu, wanywa madawa ya kulevya wote motoni, wavuta tumbaku. Tena nikasikia, sijui nilisikia vibaya kwamba sasa hivi kuna vijana sasa wavuta ugoro wamekuwa wengi. Mlisikia hiyo? Wala ugoro. Yaani wala ugoro sasa hivi, yani vijana wamegeukia kwenye ugoro. Mmelisikia hilo? Yaani watu wanatembea na mifuko ya ugoro. Ugoro kabisa ambao niliukuta miaka 60 na kitu iliyopita. Wanaweka hapa. Sasa hivi tena wameanza kutuandika hapa. Unamkuta kijana ana kaburungutu hapo chini ya mdomo. Anatembea na kipande. Wewe tembea na kiburungutu au nini? Motoni. Wala usihoji. Ni jehanamu. Sasa hivi imefika tuambie watu ukweli. Piga konyagi lakini tegemea moto wa milele. Piga Serengeti yako lakini uelewe unatengeneza kuni za jehanamu. Sasa ndio injili. Sasa mimi siwezi kuipindisha. Unajua hapo katikati watu wameanza kuhubiri kisayansi, kisiasa, siasa. Yesu ni mwema sana, unajua Yesu anatujua udhaifu wetu. Hapana. Yesu anasema nini? Sio swala la anatujua, ameagiza nini? Anasema pombe ni haramu na walevi wote ni jehanamu. Imesema katika Ufunuo, imesema katika Petro, imesema katika Agano la Kale. Tena chimbuko la wanadamu kuhangaika ni pombe. Kizazi cha Nuhu kiliangamizwa na dhambi mbili, zinaa na pombe. Sodoma na Gomora haikuangamizwa na ujambazi, iliangamizwa na zinaa na ulevi. Kila wakati dunia na kizazi kilipofikia mwisho, dhambi hizo mbili ndizo huchukua utanda zinapanda juu. Zinaa na ulevi ni mapacha. Zinaa na ulevi, uasherati na ulevi vinaenda pamoja.